Hote hii mali ya hii mtu mchukue tu kule kule mkule mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu, ametumana shilingi milioni 8 kaharambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale kwa sababu wamechanuka, wameanza kuimba wimbo pale, tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia, alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million ndio watu tu waseme ndio milioni 8. By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko. Na nimemwambia Wakikuyu, nyinyi hii mtu mlichagua yeye bure, hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia akasema Mwathani agocwo, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua. Wakati imefika mkule pesa yake, kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo, na mlimpigia kura aende tu bure, muende hasara. So tumefungua hoteli. So rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete. Eh? Hapa kwenu wame give up. Hapa kwenu naona kama ameinua mkono, kwa sababu ameenda Western siku 6 hajakuja hapa. Ameenda Coast mara 2 hakuji hapa. Hata kwa Rift Valley haendi, wanalalamika. Alikuwa huyu mtu yenu Kafaluko alikuwa amemwambia ati hakuji hapa, ati mimi ndio nilikuwa namkataza. Tangu nitoke ni mwezi 4, amekuja. Sio ni uongo ama si uongo? Unajua kikwetu wanasema ukitembea na muongo hata wewe unakuwa muongo. Sasa hii mawaziri yake pia wamefundishwa uongo. So nyinyi watu ya Ukambani, please, this is the formula. Politics is a game of mathematics. Period. Na mtu asikudanganye. Na hesabu ya siasa is addition, not subtraction. Na ndiona rais amekwama. Because kuliko afanya hesabu ya plus, ameanza kufanya nini? Sasa kwetu tayari milioni 5 ametoa. Nyinyi yenu milioni 2 kwa Raila mmetoa. Sasa hao wanafanya politics of subtraction, sisi tunafanya addition. Hii siasa ni hesabu. Sisi na nyinyi tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa, hapo Kisii iko sawa, hapo Mulembe Nation iko sawa, pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round 1. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid. Kalonzo ni mzee kidogo kuliko mimi, ni wakili, ako na experience ya kutosha. Anajua. Mimi huyu Ruto ndio ninamuelewa zaidi. Pahali ya kuzamisha mimi niko na funguo. Nyinyi msijali, mutulie. Nyinyi muungane na tukue marafiki. Na juu ya kupiga kura pamoja, tufanye biashara pamoja na tuoane pia. Huyu Mreu ametoa bibi hapa. Si umesikia vile anasorota Kikamba? Tuoane pia, tuzae watoto. This mountain must be one. And I want to assure you, the people of Ukambani, if we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government at every election. Ndio tuunde hii serikali, tukuja tu sort out mambo ya Ukambani. Mambo ya Ukambani is only one thing we need to do. One.
The first option priority ya Ukambani is water. Second, water. Third, water.